Naridhika kabisa kama niko Basra hapa. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! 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 Asanteni sana ndugu zangu, kwa sababu ya muda mimi sitaki nizungumze, naomba nitoe salamu tu kwa sababu ya muda. Nataka tumpishe makamu, najua sisi wengine mmetuzoea, tunataka mumpe fursa makamu msikie kwa muda. Lakini katika salamu mmemsikia Pavu hapo kataja kadhia ambazo zimetokea katika jimbo la Mwera na huko nyuma likiitwa Mtopepo, kabla hapo yote ilikuwa Mtoni. Ni kuonesha kiasi gani CCM wamemalizika katika visiwa hivi, wanaamini katika kuua watu ndio wakamate madaraka. Sasa mimi nimesimama hapa, waliotangulia mbele haki Mwenyezi Mungu walaze pema, wape kifo cha mashahidi. Lakini sisi tulio hai, nataka niwaulize nyinyi, mimi pamoja na yaliyonikuta na nami na wenzangu, nasema hakuna kurudi nyuma mpaka haki isimame katika visiwa hivi. Na nyinyi mashahidi, tumepitia mitihani tuliopitia, lakini siku Mwenyezi Mungu kanijalia nimeweza kusimama, mmeniona nimerudi tena katika harakati kama ilivyokuwa zamani, na naamini na nyinyi vile vile mko pamoja na mimi katika hilo, au sio? Au yuko atarudi nyuma hapa? Yuko atamsaliti Maalim Seif hapa? Hebu ama wako tayari katika mapambano, mkono juu. Huku vipi, bado huko? Asanteni sana. Kwa hivyo salamu yangu ya kwanza ni hiyo. Na Philip kwa jina jingine Salum Dimani huwa anazungumzia habari ya majimbo. Mimi nawaambia acha mbali majimbo. Hii Ikulu tukijaliwa ni yetu 2025. Wala hatulione haya. Sisi ndio wengi katika visiwa hivi, tukishiriki katika uchaguzi na tunaamini uchaguzi ujao utakuwa tofauti na uchaguzi uliopita. Tunakwenda kurejesha heshima ya nchi yetu kwa kukamata Ikulu ya Zanzibar. La pili ambalo nataka kuambia na la mwisho, tunawaomba, hapa palikuwa kitovu cha harakati kwa jinsi ambavyo mlimpa heshima na imani mzee wetu marehemu Maalim Seif, au sio? Kwa sababu haya yalikuwa ni maeneo yake ya kujidai. Harakati zimeanzia Mtoni hapo, yote ilikuwa Mtoni, wamevuruga wao. Sasa ninachowaomba, Mwenyezi Mungu kaondosha kiumbe chake, lakini katuletea mwanamume wa shoka mwingine, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, na mnamuona anapita nyayo zile zile alizopita mzee wetu, au sio? Mnamkumbuka Bunge la Katiba alivyosimama kidete huyu? Ilipokuja suala la haki ya Zanzibar, sisi sote tushaondoka Bunge la Katiba, tumewasusia, kabaki peke yake, kwa sababu yeye alikuwa wakati ule hana chama. Lakini alipoambiwa kupiga kura ya kuisaliti Zanzibar, akasema napiga kura ya hadharani, sio ya siri, na kura yangu ni hapana, nakataa usaliti dhidi ya Zanzibar. Huyo ndio Mheshimiwa Othman Masoud. Kwa hivyo naamini mtampokea kama mlivyokuwa na Maalim Seif, au sio? Mmempokea Mheshimiwa Othman Masoud? Mmempokea? Hebu kama mmempokea, nataka nione makofi yanapigwa kwa wingi katika uwanja huu. Kwa hivyo mimi kwa leo salamu zangu ndio hizo, muda hautoshi, tumpe nafasi tumsikize zaidi yeye. Naomba nirejeshe bomba kwa kaimu naibu katibu mkuu atuletee makamu wetu Mheshimiwa kaimu. Asante.
Anasema kweli hii ndio Basra.
Basra raha kweli kweli. ACT Wazalendo, jamani, hii si sauti ya Basra. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari. Wengine wanaiogopa jamani. Safari Basra safi. Asanteni sana ndugu mwenyekiti wa jimbo, mwenyeji wetu, ndugu kaimu naibu katibu mkuu, ndugu mwenyekiti wa mkoa na uongozi wa mkoa, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu mshauri wa chama, ndugu mwenye chama chake, mjumbe wa bodi ya wadhamini, ndugu viongozi kwa jumla wa majimbo na matawi, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kama walivyotambulishwa hapa, ndugu viongozi mbalimbali, ndugu wanachama, wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia jioni hii tukakutana tukaonana hapa. Nilikuwa napata salamu zenu za Mwera kwa jumla, lakini salamu mahsusi za Basra. Kwa hivyo nashukuru kwamba leo alhamdulillah tumepata wasaa, Mwenyezi Mungu katuwezesha tumekutana. Lakini la pili niwashukuru na nyinyi uongozi wa jimbo, uongozi wa mkoa kwa matayarisho haya. Lakini niwashukuru pia kwa zawadi. Wanasema tumeambiwa tupeane zawadi tupate tupendane. Naam. Na mimi niwaahidi kwamba mmenipa zawadi, inshallah na mimi nitarudisha zawadi vile vile. Lakini zawadi kubwa kabisa na ambayo niwape pongezi ni haya mahudhurio yenu. Hii ni zawadi kubwa sana. Ni zawadi kubwa kwa sababu kama tulivyoambiwa hapa na waliosema waliotangulia kwamba kama kuna pahala, kama kuna eneo ambapo mzizi wa kitovu wa mapambano na harakati hizi basi upo ni hapa. Na kwa sababu ya hiyo watawala hapa wamefanya kila visa. Mapito tuliyopita nyinyi wenyewe ndio mashahidi. Lakini leo imekuwa kama springi, kila ukiikunja na kila ukiikunja zaidi ndio inarudi vile vile zaidi, inarudi kwa nguvu zaidi. Umekuwa sijui kama mti gani ule, kila ukiukata kuupalilia kwake ni kuukata. Kwa hivyo niwashukuru kwa hilo, kwa sababu kwetu sisi ambao mmetupa dhamana ya kusimamia mambo haya, hasa baada ya kuondoka mzee wetu, basi haya ndiyo nguvu zetu, haya ndiyo chakula chetu, na haya ndiyo yanayotupa moyo. Yanatupa moyo kwamba wenzetu bado mnafahamu tunakwenda wapi. Yanatupa nguvu kwamba kwenye safari hii kumbe bado wenzetu mko imara, na hili ndio tunalolihitaji. Lakini kubwa zaidi, Katika hili ni ile kielelezo cha mshikamano. Kuwepo kwetu huku ni dalili ya kwamba ule mshikamano na ambao ndio silaha yetu. Kama ni nyuklia, basi hiyo ndio nyuklia yetu. Hatuna bunduki, hatuna jeshi, hatuna mgambo, hatuna chochote, lakini hii silaha tulionayo ya mshikamano na ambao umetokana na kujua nini dhamira ya safari yetu hii, basi kwa sisi mnatupa moyo kweli kweli. Madhumuni ya safari yetu, madhumuni ya ziara, mtakumbuka kwamba baada ya kuondoka Maalim mzee wetu, wenzangu wakasema kwamba bwana, wewe tunakuamini, angalau hivi viatu tunajua kwamba vitakuwa vinakupaya, lakini tunakupa basi angalau ushike mkononi. Kwangu mimi ile ilikuwa heshima kubwa kweli kweli, maana najua kwamba utajiri mmoja wa chama chetu ni viongozi tena weledi mahiri, lakini wote hao weledi na mahiri akina Jussa na wenzake wakanifuata mimi wakasema, bwana wewe ndio unayetufaa. Hilo lilikuwa jambo kubwa sana, halitokei kirahisi kama mnavyoliona, kwa sababu kama si wao kujua dhamira ya safari yetu wangeanza kugombana wenyewe kwa wenyewe kwa kugombea nafasi. Lakini huo ni kuonesha kwamba ndio umadhubuti wa chama hichi. Maana umadhubuti wa chama chochote, umadhubuti wa harakati zozote ni viongozi, na naamini umadhubuti wao ndio ukazaa na wafuasi madhubuti vile vile. Kwa hivyo walivyoniamini hilo, na mimi ilipokuja sasa kwenye shughuli za chama, maana hilo la mwanzo lilikuwa la serikali tu, lakini lilipokuja la chama nikaitika ule msemo wa Kiswahili wanaosema kwamba ukipendwa jipendekeze na ukiaminiwa basi jiaminishe. Kwa hivyo na mimi ndo nikasema kwamba ilipokuja sasa ya chama nikaenda mwenyewe sasa, sikusubiri posa, nikaenda mwenyewe sasa kuposa, kuambia jamani, niko tayari kuwatumikia kwa nafasi hii, ili nisiwe kama yule konda wa kikwetu hapa, kwamba hata kama nafasi imo ndani ya gari lazima mguu mmoja utoe nje. Mimi nikataka niwe ndani kwa miguu yote miwili ili tuweze kusimamia harakati hizi kwa ufanisi zaidi. Kwa hivyo nawashukuru kwamba tarehe 29 Januari mwaka huu nikachaguliwa kwa kura zao nyingi, wajumbe mliowatuma, kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu. Kwa kujitambulisha, lakini baada ya kuchaguliwa kwa makamu mwenyekiti, la pili kubwa kama alivyosema katibu wa organization hapa kwamba ni kupita jimbo moja moja, na baada ya hapo tutakuja tawi moja moja vile vile, ili tupate kujuana na ili tupate kusemeshana. Kwa hiyo madhumuni makubwa ya ziara hii ilikuwa ni hiyo. Tumo katika harakati hizo, lakini kikubwa zaidi kwamba chama chetu mwaka huu kimeamua kwamba ni mwaka wa kujenga chama, kwa sababu tunajua kwamba tumepita mapito makubwa. Lakini swala mtu anauliza, kwa nini kujenga chama?
Kwa sababu chama ndiyo chombo chetu cha kwenda safari yetu. Tukiwa na chama madhubuti, safari yetu itakuwa nyepesi. Tukiwa na chombo na chama legelege, manake safari yetu itakuwa ngumu. Kwa hiyo tumesema kwamba kwa mapito tuliyopita, lakini na kwa huku tunakoelekea, lazima tuwe na chama madhubuti. Chama madhubuti kina mambo mengi. Tuna siku yake maalum ya kuja kuzungumza, na naamini viongozi wetu wanapita wakiyazungumza. Lakini mimi nataka niseme mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwamba mapito tuliyopita huku miaka ile tuliyopita, moja, shida tuliyoipata ni mifumo iliyopo, ni taratibu ziliyopo. Sisi hatuna shida ya idadi ya watu, hatuna shida ya wingi wa watu. Tuna uhakika kwamba tunaungwa mkono na zaidi ya 70% ya Wazanzibari. Hilo tuna hakika, wala hatuna wasiwasi, wala hatuongezi hata kidonge kimoja cha chumvi katika hili. Huo ndio ukweli. Shida ni kwamba hao wenyewe Wazanzibari wamefungwa, wamefungiwa wasitumie haki yao ya kupiga kura wakaendesha nchi yao. Leo ukitizama sensa idadi yao wao wenyewe, wala mengine huhitaji sensa, itizame Basra tu leo. Lakini jiulize wangapi wana ZanID, jiulize wangapi watakuja kuandikishwa kupiga kura. Mwananchi wa kawaida hahitaji, hana haja ya ZanID. Inayohitaji ZanID ni serikali ili iweze kukutambua, lakini serikali hiyo hiyo ndio inakunyima. Unajua inakunyima kwa nini? Inakunyima kwa sababu ina hofu kwamba ukiwa nayo ZanID basi utamwajibisha, naye hajazoea kuwajibika. Tumeona uchaguzi. Kwa hivyo, moja tunalolifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba hayo yanakaa sawa. Mmetuamini viongozi wenu na tunayafanyia kazi. Tumefanya kazi nyingi. Kwa mfano sasa hivi kuna la kikosi kazi, nadhani mmeshawahi kuambiwa maoni yaliyotolewa na chama chenu, mambo ya kuwekwa sawa. Na hichi kikosi kazi msifikiri kama kilikuja tu kikaota na mvua ya masika. Hichi ni kazi kubwa chama chenu kiliyofanya, ikasema hili lazima liwepo. Sisi tumepeleka mapendekezo yetu kwa urefu mwezi Novemba mwaka jana. Kikosi kazi si kimekuja juzi? Sisi mapendekezo yetu tokea mwezi Novemba mwaka jana, mapendekezo kwa urefu kwamba kama tunataka twende tuwe pamoja, twende kweli kwa amani, basi haya lazima yatekelezwe. Kwenye uchaguzi peke yake mapendekezo 36. Mambo gani ya kurekebishwa? Na kwenye mambo mengine, kwa mfano tunasema serikali za mitaa, maana serikali za mitaa ndiyo haki ya watu, ya raia. Lakini sasa hivi serikali ya mitaa imefunikwa na serikali yenyewe kuu, maana madiwani nchi hii tunao 111 wa kuchaguliwa, lakini masheha 388. Mimi huwa naifananisha na jambo ambalo huwa silipendi sana, lakini inabidi tu niliseme. Ni sasa na mwanamama aliyevaa gauni na ndani akavaa underskirt, au kwa Kiswahili cha kwetu hafu, lakini ile kanzu au gauni limeishia magotini, underskirt ndio mpaka kwenye kisigino. Na tumefahamiana kwamba serikali ya mtaa iko magotini, serikali kuu ndio imeteremka mpaka kisiginoni. Hakuna duniani kitu kama hicho. Lakini hili halifanyi kwa bahati mbaya, ni katika kuendeleza dhulma, katika kuendeleza kwamba mtu japo watu hawamtaki achaguliwe au aitwe kachaguliwa. Kwa hivyo sisi yote haya, utumishi wa umma na mengine, imekuja kikosi kazi, chama kimepeleka, na hata kikosi kazi chenyewe kimesema kwamba kama kuna chama kilichojipanga kikaleta mapendekezo, basi ni chama cha ACT Wazalendo. Makini na kwa weledi. Lakini jambo jingine, hata ilipofika mmoja mmoja katika sisi, mlimsikia Bwana Jussa hapa alipoitwa kwenye kikosi kazi, mapendekezo aliyoyatoa kwa ufasaha, kwa weledi. Lakini na mimi mlionipa kazi hii, nilipoitwa kutoa mapendekezo nikayatoa, na mimi nikenda katika yale mambo ambayo tutaeleza hapa kidogo baadaye, lakini tukawapelekea na kijitabu kwamba haya ni mambo ambayo kama kweli mnataka tuende mbele, haya lazima yatekelezwe. Maana kuna mambo nchi hii tutayazungumza kidogo. Yote haya tunayafanya kwa sababu gani? Tunayafanya kwa sababu ya mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kwamba tunasema haya yote yaliyotokea, kuua watu ikifika wakati wa uchaguzi, watu kuhujumiwa, watu na mengi mengine, haya ni kwa sababu hayajatokea kwa bahati mbaya. Haya yanatokea kwa sababu kuna mambo ambayo watu wanataka tuendelee nayo au waendelee nayo. La kwanza katika hilo tunasema kwamba katika nchi hii Zanzibar, jamani, leo iko kwenye muungano, lakini ilitokea kuwa nchi kamili. Zanzibar haukuwa mtaa, Zanzibar haukuwa kijiji cha mtu. Zanzibar tumetoka kama ni nchi kamili, dola kamili, kabla hao hizo nchi nyingine nyingi za Afrika hazijakuwepo wala hazijafikiriwa. Huwa tunawaambia kwamba Zanzibar hapa tayari kulikuwa na balozi wa Kimarekani hapa, dola kubwa kama Marekani ilikuwa na balozi Zanzibar mwaka 1839. Jamani, sio 1900. Mwaka gani? 1839. Wanaojua hesabu watasema miaka mingapi kutoka leo. Wakati huo hakuja kuwa na Tanganyika, hata haijajulikana. Wakati huo hakuja kuwa na Rhodesia, wakati huo hakuja kuwa sijui na Malawi, hakuja kuwa na Zambia, hakuja kuwa na nchi yoyote. Na hii Zanzibar yenyewe mwaka 1840 ikapeleka balozi Marekani. Jamani, tunafahamiana? Kwa sababu mtu akitaka kwanza akitaka kukuibia, kwanza kukufifiliza, akakwambia ah, bwana wewe hapa hukuwa na kitu, Hata akitaka kuchukulia shamba atakwambia ilikuwa na mkarafuu mmoja tu. Atuambia kilikuwa kipande kidogo tu akipanda migomba hapa. Ndio mwanzo wa hadaa. Mwanzo wa hadaa ni kukufanya usijue wewe ulikuwa na hadhi gani, ulikuwa na heshima gani, ulikuwa wapi. Tumefahamiana? Kwa hiyo tumekwenda tulivyokwenda, huko ndio tunakotokea. Yakapita aliyopita, lakini 64 ndio tukaingia kwenye muungano baada ya uhuru 63 ambao ulitupelekea tukawa wanachama wa Umoja wa Mataifa kamili. Umoja wa Mataifa kabla ya Kenya, ingawa tumekaribiana sana. Kama ni namba nadhani si 111, sisi 112, Kenya wao ni wanachama namba 113. Jamani, tunafahamiana? Hasa hawa vijana ndio tunaotaka hayo wasikie. Kwa hivyo tumeingia kwenye muungano tukiwa dola kamili, wanachama kamili wa Umoja wa Mataifa. Lakini zikapita zilizopita ghilba, maana haya yalikuwa ya pamoja ya hapa, lakini na wazungu wenyewe. Maana hata ile barua ya kupeleka kwamba kuondoa kiti cha Zanzibar Umoja wa Mataifa iliandikwa na Tanganyika, ikapigwa muhuri wa Tanganyika. Hamkuwa hata na ridhaa wala barua ya kusema Zanzibar wenyewe wamekubali. Huko tuyaache. Lakini tunachosema kwamba hata huo muungano uwe ulivyokuwa, maana hata ndoa kuna za mkeka au vipi? Kuna za kwenda kuposana kwa mahaba, mkaoana kiada zilivyo, lakini mwisho wa siku mkisha kuingia kwenye ndoa, zote ni ndoa, zina sharia zake, zina taratibu zake, zina haki zake. Kwa hivyo na sisi tunachosema ni kwamba kama nchi wenzetu tumeungana nao, lakini zipo haki za kinchi, haki za nchi ambazo tulikuwa nazo kabla ya kuungana, tuna haki za nchi baada ya kuungana. Na kwa sababu hizi nyingine zimechukuliwa kinyume na utaratibu, ama kwa siasa au kwa mabavu, lakini tumefika pahala leo Zanzibar tumekuwa dhalili. Utafikiria kama hatukuwahi sisi kuwa dola kamili na tukivuma katika ukanda huu, kwamba tulikuwa himaya kuanzia Somali. Somali tumeikabidhi kwa Wataliana kwa mkataba, lakini Zanzibar ikitawala mpaka Somali, na anayetaka huo mkataba mimi nao, ambao Zanzibar tulikabidhi Somali Benadir Port kwa Wataliana. Tunafahamia haya, hatusemi si maneno ya kijiweni, na haya ndio maana yaliyotupeleka kwenye harakati. Maadamu tunayajua, kuyajua kwetu ni zima, ni deni. Zanzibar tumeikabidhi juzi tu, Mombasa ilikuwa sehemu ya Zanzibar. Mpaka leo ukaenda kwenye kumbukumbu za Mombasa, niliwahi kwenda mahakamani kwao, faili zao zote za kabla ya mwaka 63 zina muhuri wa serikali ya Zanzibar, na yenyewe ikiitwa Zanzibar. Hata mahakama yao ikiitwa Mahakama Kuu ya Zanzibar Mombasa. Jamani, tunafahamiana? Tukaikabidhi Mombasa kwa Kenya tarehe 5 Oktoba mwaka 63. Ni juzi. Tumeelewana?
Lakini pamoja na ukubwa huo na utukufu huo, leo tumekuwa kama kata tu ya Tanganyika. Katika muungano huu ukitaka kukopa ukapige magoti. Ukitaka, huna mamlaka kwenye kutoza kodi ya mapato, kuweka mfumo unaotaka ni la muungano. Bandari ni ya muungano, mafuta ya muungano, dhahabu si ya muungano wala almasi. Sasa kwa ujumla tunachosema ni kwamba mambo haya kama hayakurekebishwa, nchi hii ya Zanzibar haitoendelea, tutagaragara kwenye umaskini maisha. Nchi gani itakayoweza kuendelea huna mamlaka? Haiwezekani. Na tunayasema haya kwa sababu tuna wenzetu wadogo kuliko sisi, na leo ni aibu kwamba wanatupita. Si hawana kukuta nchi ya kisiwa ikawa maskini, tena umaskini wa kunuka kama huu tulionao Zanzibar. Seychelles hapo kisiwa kiduchu, maana ni theluthi moja tu ya hii Unguja, sio Unguja na Pemba. Lakini leo ndio namba 1 kwa ubora wa elimu Afrika. Ni kisiwa kidogo, lakini kwa sababu ya uhuru wamekuwa na uwezo wa kuwa na eneo la bahari kilomita 1,300,000 za bahari, wafanye wanavyotaka, wachume, wavune, wafanye wanavyotaka. Tumefahamiana? Na wenyewe ni kilomita za mraba 450 tu, wa kiduchu, na wako huko katikati ya bahari. Jirani zetu hapa Mauritius. Mauritius ni kisiwa nacho kidogo kuliko hii Zanzibar, maana wao ni kilomita za mraba 2011 tu. Sisi Zanzibar angalau ni 2600 na ushei. Wao ndio namba 3 kwa Afrika kwa ubora wa elimu hii leo kwa mwaka huu 2022. Mmefahamiana? Leo kuna watu wengi hapa Zanzibar wanawekeza, makao makuu yao, kampuni zao ni Mauritius. Leo wana kila kitu chao, wanakwenda mbele dunia nzima. Kuna watu wakitaka kukopa wanakwenda Mauritius kwa sababu wana soko la mitaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uhuru na uwezo walionao kiuchumi. Sisi ni aibu, ni fedheha kuambiwa sisi tunashindwa na Mauritius. Mimi naambia tu miaka 5 ya ACT Wazalendo kuwa ndani ya serikali hii tutaipita Mauritius kwa mbali. Tumeelewana? Ile hatusemi hii sio kubeti. Tuna uhakika. Tumefahamiana? Tunasema kwa uhakika kwa sababu sisi tuna kila kitu zaidi ya wao. Wao wako huko mbali. Wao wenyewe, mimi binafsi yangu, katibu wao mkuu wa utalii alishawahi kuniambia kama ingekuwa tunaweza kubadilishana, tungewaambia mtu wazime pale mlipo nyinyi kwa miaka 10 tu, mngeona tuko wapi. Wanajua kuwepo barabarani na ukawa kichochoroni kuna tofauti kubwa. Na ndio maana kiwanja cha barabarani kikawa bei mara 10 kuliko kiwanja cha kichochoroni. Sasa wao leo wako kichochoroni, lakini wametupita sisi, tuko kwenye jia kubwa la dunia. Sasa haya ni mambo ambayo katika hali ya kawaida ungesema watu wayaone, Lakini wenzetu wamejionyesha dhahiri. Kataja hapa kwenye bunge la katiba. Kwenye bunge la katiba ndio kielelezo, ndio kiini, ndio kilele cha kuonesha kwamba wenzetu hawana dhamira, hawana uwezo na maisha nchi hii hawatoweza kuitoa hapa ilipo ikasogea mbele. Naamini hapa Basra mlipohamia wengine mlikuwa mkipata maji, leo hampati. Hapa hapa tushangae kwamba kuna wenzetu wako majangwani na maji yanapanda ghorofa ya 40. Sisi tuko tunaelea kwenye maji na maji ndani hamna. Si ya ghorofa moja, nyumba ile pale na hakika haina maji. Wenzetu wako jangwani, wala si kwa miujiza, ni kwa akili. Hii alikuwa akizungumza Singapore kwa mfano, ukiona utadhani ni miujiza. Singapore ni labda hata nusu ya Zanzibar haifiki, maana wana kilomita za mraba 750 tu. Walipopata uhuru mwaka 63 na wao waliingizwa kwenye muungano na Malaysia, wakapapatua wakatoka 65. Waliona watakufa kule. Tumefahamiana? Mungu akawasaidia, wakaona kule watakufa, wakapambana 65 Malaysia wenyewe wakaamua kuwatema, wakasema nyinyi hamwezeki. Wakapiga kura wakasema watu watoeni, waacheni wakafe, kwa sababu walikuwa maskini. Baada ya miaka 30 Malaysia wamerudi kwenda kuipigia magoti Singapore iwasaidie fedha yao isije ikaanguka. Tumefahamiana jamani? Singapore kijinchi kidogo kinakusanya leo hii dola bilioni 35 kwa mwaka. Tanzania nzima na tunayojisifia yote hayo, Kilimanjaro sijui nani, tunakusanya dola bilioni 12. Tumekusanya trilioni 26 mwaka jana. Zipige hesabu ni ngapi hizo, ni dola ngapi? Haziwezi kuzidi dola bilioni 12. Wenzetu wanakusanya 35 Singapore. Mapato yao ya utalii kabla ya kuingia COVID basi yalikuwa inaendesha bajeti ya Tanzania na chenji ikabaki. Maana wanapokea watalii walikuwa karibu milioni 21. Tanzania na wanyama na simba wote na twiga wote milioni 1.5. Sisi huku ni aibu hata kusema, maana 500,000 tunapiga kelele kweli kweli, ndio tuliofikia mwaka jana 500,000. Sasa unajiuliza hawa wamefanya miujiza gani? Walikuwa masikini sana kuliko sisi wakati mwaka 61, 62 walipopata uhuru, 63. Leo ni katika dunia, wamewashinda Marekani, wamewashinda wapi? Kwa kipato ya mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo tusidanganywe tukafikiria sisi tumeumbiwa umasikini. Huu umasikini tumetengenezewa. Kwa hivyo madhumuni ya mapambano haya ya harakati hizi sisi tunajua, na kwa sababu tunajua ilmu ni dhamana, ni dhima, hawa watakwenda kutudai wao na vizazi vyao na watoto wao na wajukuu wao watakwenda kutudai. Ndio maana tukasema haya lazima tuyadai. Mkisoma hichi mtaona na mengine mengi ya ajabu kweli kweli, kwamba nchi hii ni haki yetu. Wenzetu wameonesha hawana nia, hawana hamu wala dhamira ya kudai. Na mimi niwaambie jamani, niwaombe sana, huu mwaka na hapa tunapokwenda ni pahala muhimu kweli kweli.
Kwa nini? Kwa sababu wanaoingia sasa kwenye uongozi sasa ndio wanaochukua uongozi, ni watu haya hawayajali zaidi. Ikiwa wakubwa wao waliowatangulia hawajali, wapo mmoja mmoja, alhamdulillah, waliowafunua macho. Lakini leo aliyezaliwa mwaka 90, mwaka 2025 anatimiza miaka mingapi? 35. Huyu 2030 ndio atakuwa na haki ya kuja kuwa rais. Halijui la nchi hii, anachojali yeye apate tu madaraka, ashike madaraka, ndio anachojali. Sasa kama hatukufanya mageuzi kabla haya hayajatokea, tutakuja kuumia kweli kweli. Hilo litakuwa limegeuka, wala haligeuki tena maisha. Ndio maana tunasema hapa ni pahala pa kushika kamba kweli kweli, maana tunaona wamo kizazi cha leo ambacho hajali iwe mtu kauliwa, iwe mtu kanini, auwe afanye kitu gani, ili mradi apate jimbo, awe waziri, ishamtosha, wala mshipa, hata mshipa umpigi. Sasa huyu kesho kutwa ndo anakuja kuwa kiongozi mkubwa zaidi. Si hatari hiyo? Naam, hatari kubwa kweli kweli. Kwa hivyo hilo tunasema ni wajibu wetu na tutapambana nalo, wala bila haya, bila kificho, wala hatutolionea aibu, kwa sababu ni wajibu wetu leo hapa duniani, ni dhima kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini la pili tunasema nchi yoyote iwe tuna mamlaka hatuna mamlaka, hicho kidogo tulicho nacho, lakini lazima iendeshwe kistaarabu. Hicho kidogo kinachopatikana basi kiendeshwe, kisimamiwe kistaarabu, na hamwezi kuendesha serikali kistaarabu, msidanganyane, hamwezi kuwajibishana kama mtakuwa na mfumo wa kuingia kwenye madaraka ama hausimamii, hauakisi misingi ya uwajibikaji. Na mama uwajibikaji ni uchaguzi uliokuwa uchaguzi wa kweli. Kwa nini nasema uchaguzi? Kwa sababu uchaguzi ndio unaomfanya kila kiongozi aingie kwa matakwa ya watu. Akichaguliwa kweli na watu, atawanyoosha kweli kweli katika misingi ya uadilifu, kwa sababu kaingia kwa misingi ya uadilifu, anacho kifua cha kuweza kukaa akasema. Wazungu wanasema sio tu kwamba ana government authority au ana executive authority, lakini ana moral authority. Akisema ana heshima ya kusema, kwa sababu anaishi kwa vitendo na anaongoza kwa vitendo. Kachaguliwa kwa kukubalika, anayo mamlaka ya kusema hapa ni ufisadi, na nyinyi mkamwamini kama kweli huyu atasimamia kupambana na ufisadi, kwa sababu hana doa. Kama umevaa nguo si tohara, sala hiyo hata uwe unajua Qurani vipi. Ndio tunavyotaka kuaminishana sasa kwamba madamu unajua Qurani vizuri, kwa hivyo hata kama nguo uliovaa si tohara, basi hiyo sala sahihi kabisa. Sina msingi wake jamani. Kwanza hiyo nguo uliovaa iwe tohara, ndio utasema hii sala hata kama hujui kuisoma vizuri, maadamu unaielekeza unaisoma kwa usahihi, basi hiyo itakuwa ni sala halali, si ndivyo? Kwa hivyo na sisi tunachosema ni hicho kwamba tutahakikisha kwamba kama kweli tunataka nchi hii isogee mbele, lazima iendeshwe kwa uadilifu, na uadilifu wa mwanzo ni uchaguzi.
Na tutapambana hilo kuliweka, kwa sababu ndio mama wa haya mengine. Bila kuwepo hilo tutadanganyana, yataendelea haya. Kwa hivyo ndio maana chama chenu tunaamini kwamba uwezo wa kuyasimamia hayo tunayo, lakini tunalowaomba, na hili ni la mwisho kabla ya kumalizia, niwaombe kama nilivyotangulia kusema, umadhubuti wa chama kwanza ni mshikamano. Umadhubuti wa chama ni kujua tunataka kwenda wapi. Umadhubuti wa chama ni kusimama katika misingi ile tunayoisimamia. Lakini leo kwa mfano, tukiwa na mawazo ya kwamba mtu anakuja anasimama kwenye harakati za chama kwa sababu anataka ubunge au anataka uwakilishi, kiongozi kama ni wa jimbo au wa tawi ndio wa mwanzo ataanza kununuliwa, atakuwa na mgombea wake, atatugawa na hatutofika maisha. Kwa hivyo leo mimi ninachosema, wanachama na viongozi, huu ni wakati wa kujenga chama. Utafika wakati tutasema sasa nani anayetufaa na nani anayetufaa. Si lazima uwe ule mweka wewe kiongozi. Mimi ni mfano mzuri wa chama hichi, wa kwamba chama hichi kinapofika kutafuta viongozi, wewe jipange, jipangue, jigrili, sijui ujikaange, ujipake, lakini inapofika wakati tutachagua kwa mujibu wa mtu ambaye tunaona atatuvusha. Kwa hivyo leo ukijipanga utajihangaisha, lakini hatutokuvumilia, hatutokubali kwa sababu utatuvuruga. Kama una nia ni jambo zuri, lakini nia yako ibaki moyoni. Ikifika wakati sema jamani, hapo utapata muda wa kujichekesha wa kujimwaga, utapata muda wakati huo, lakini sio leo. Kiongozi yoyote mtakayeona anafanya hivyo, huyo hatufai, na lazima mtuambie, na lazima tutapambana naye. Sasa hivi ni wakati wa kujenga chama. Niwaombe kila mmoja achukue juhudi hiyo, kwa sababu tunachohitaji ni watu wa kuja kupiga kura 2025. Mifumo itakuwaje? Hayo ndiyo ya kwetu sisi viongozi. Tumefahamiana? Kwa hivyo mimi niwaombe sana katika hilo, tusianze kupigana vita leo, maana leo sasa hivi mtu akionekana kimbelembele kidogo ana huyu sijui anataka jimbo. Jamani, mambo ya watu lazima yawe na vimbelembele. Kwa hivyo wanachama, jitokezeni mwe vimbelembele, ndio kujenga. Tumefahamiana? Hayo ndio tunayoyataka sasa hivi, na hayo ndio mtatupa nguvu sisi viongozi wenu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana katika hilo. Tumeyazungumza hapa ya changamoto zetu. Mimi niseme katika hili, ujenzi wa matawi wa ofisi za chama, hili ni la wanachama. Sisi viongozi tunachoahidi ni kusaidia, kushirikiana na nyinyi, lakini bado kazi hii mimi nairudisha kwenu kwamba na hiyo ndio itakayojenga heshima ya chama chetu. Viongozi wasimamie, wanachama tusimamie, lakini na sisi viongozi tutashirikiana na nyinyi katika hili. Kwa hivyo kwa ujumla mimi niwaombe hayo. Hapa ni kama nilivyosema, ndio kwenye mzizi wa kitovu wa harakati. Inshallah tutarudi, tutakuja kuzungumza kama watu wa Basra, kama watu wa Mwera, ili tujipange, tupange mambo yetu vizuri. Leo niwashukuru tena sana kwa haya yote, kwa mapenzi makubwa, mahudhurio yenu, na nimeona Natazama nyuso, najua hapa tuna nyuso za watu weledi wanaojua tunafanya nini. Tuendelee na hilo, na inshallah tukijaliwa, hii Mwera wala haina wasiwasi, ni ya kwetu. ACT Wazalendo, nawashukuru sana, asanteni kwa kusikiliza.